La makawuono ni mit manade ya.
Omera kadi Jaluo.
Eh, si mimi ni Jaluo.
Ah, makanyo wa wapi?
Eh. Mimi Jaluo ya Europe.
You know, unakaa tu mtu wa Kabuoch.
Eh. Kabuochi gani? Mimi naweza fanana na Jaluo ya Kabuochi bwana.
Ah, lakini unaibisa Wajaluo. Kwani Mjaluo mgani anakulanga maragwe?
Bwana, this is a very rich source of protein.
Kwenda huko bana, sisi maragwe tulikula tukiwa high school.
Aye, ule bwana, kwani wewe nakula nini?
Mimi nakula nyama bwana. Can't you see, my friend? This is meat, my friend. Ne jakuogni. Kumbe hata nikutaka unataka una.
Sasa hiyo pia ni nyama.
Ha?
Wacha bwana.
My friend, you've got to have money, my friend.
Which man? Hauna pesa. Sasa wewe unakulanga wapi wewe?
Unanichezea wewe bwana. Mimi nakulanga kwa hoteli kubwa kubwa.
Which hoteli kubwa? Unajua mimi ya hoteli kubwa.
Si ndio? Five star hotel. Si ati nini? Hata ni vile tu ukioda huko kwa five star hotel kama sahizi. Lazima ungoje like 1 hour. Sasa nimepitia hapa nikule hii kwanza nikingoja ile inaiva.
Yao, uondro ginigi naangalia. Wewe hivi vile unafanana, wewe naweza enda hata kwa hoteli kwa 5 star hotel.
Yes, wewe ni Mjaluo mgani hujui fashion?
Fashion gani umevaa kama 1970?
Hii ni Italian kanabachi. Hii.
Italia nango?
Yes.
Onge bwana, wewe unajua angalia guksi.
Mgikomba.
Onge Gikomba kuna kitu wewe najua.
Unaona hii?
Hiyo nini?
Hii ni crocodile leather with a fusion of ginene python skin and a touch of kangaroo fur.
Hii kiatu. Sasa na yaani unavaa kiatu na sono na ngozi ya nyoka unasema kangaroo fur. Ya uoro. Kangaroo.
Excuse you customers. Mbelu.
Ah, Matunge. Mpaka siku hizi mnaandika bili.
Unajua sasa tulikuanga tuna experience short. Kwa hivyo tukasema kila mtu akikuja na mbelu yake analipa.
Oh. Ah, itimo maber.
Ito. Mbona hujaweka tip yako?
Utanitumia hiyo.
I had a dream that you are my wife.
Onge Matunge, mtu sikudanganye. Hizi onge pesa.
You look nice.
Magonge.
Mjaluo wa maragwe. Na hii maragwe ni mzuri na wewe. Patie mpaka tumbo. Nyewe quantity than quality. Ah, Jabe. Keep change.
Eh.
Jabe.
Janeko.
Kwenda huko maragwe man. Bon appetit.
Kiboro kacheto kinyi.
Jakuo.
Njakambamba.
Matus. Iko sambamba.
Kwa sababu hapana, nipatie 150.
Ha?
150.
Ya nini?
Hapa imeandikwa umekula nyama na chapati. Nyama na chapati is equals to chao 250.
Matunge, nimekula chapati na Uganda, nyama na chapati na nimekula.
Njakambamba, si ndio mbilu nimekuachia?
Eh.
Na hii mbilu imeandikwa nini? Nyama na chapati 250.
Sasa hapa imeandikwa ama hii ni kitu imeandikwa ama ni kitu nimekula?
Nimekupatia ama sijakupatia?
Mimi nakwambia hii jokes yako ya kuibia watu pesa sitaki. Nimekula chapati na Uganda na usifanye nikuitize 20 bob. Juu huwa nakula na 80 na nimekupatia 100.
20 mbombo ya nini we? Hebu leta hiyo 150 na
Ya nini? Hai walo.
hii utalipa.
Yako ndio pande hiyo, yangu pande hii. Na ukitaka kuja hapa kwangu, uende uchukue visa. Unasikia? Ndio ulete uingie kwa pande yangu. Unasikia?
Mogaka, unajua vile umenistua wewe.
Na kama mama ningekustua na nilikuwa na misturio aina mingi, nikawa nilikuwa nafikiria nikuja na ile
Mogaka. Hii mwezi ndio mzee wangu alituacha. Kwa hivyo mimi sitaki hata maneno mengi yako Mogaka.
Mzee kweli aki unafanya nakumbuka nacheka.
Alafu tena unacheka.
Si kwa ubaya. Ni vile alikuwa unajua ni mwanzilishi wa kila kitu hapa. Comedy na vichekesho ndio baba wa comedy. Watu wote alikuwa anachekesha. Sasa ungejua akiwa serious na wakati yako anaongea ukweli. Sasa pole sana. Hata mimi namumiss. Kwanza nakumbuka zile vile alikuwa anakufanyia.
Kini Mogaka eh. Sasa hizo ndio vitu nilikuwa najaribu kufikiria hapa sasa ile umenikuta.
Wa.
Yaani kila kitu ile Ojwang alikuwa anafanya ni hiyo miaka yote nimekaa bado na miss.
Eh?
Hii mwezi tuko ndo alikufa.
Ah, kwanza hii wiki kitu tutafanya Mama Kayai, tutaenda tu sote, tuende mpaka mahali alipumzishwa, tununue vinywaji aina yote tupeleke tumwagie hapa.
Mogaka, hizo ndio vitu siwezi fanya. Umenipatia idea nzuri, badala hata ungeniambia madhe, tununue maua, tuende pale kaburini, tupeleke.
Maua mama ni ya wazungu na mzee alikuwa anaitwa Ojwang hatari, na tukienda usago wakati wa sherehe kidogo alikuwa anapiga maji.
Kwanza umenipatia idea nzuri sana na nimefurahi.
Yes.
Hivyo ndio sasa tutafanya. Tutanunua maua, tuende kaburini pale sisi wote tupeleke.
Pole pole mama.
Asante sana Mogaka.
Sawa mama.
Na wewe utafanya ile kazi imekuleta hapa ama utoke?
Unamaanisha nini wewe? Ati nitoke?
Unaanza acha mtu anatoka hapa kwa hoteli na pesa yetu? Eh? Unaona nikikimbizana hapa na njaka mbamba.
Ah, Gutungi. Sasa mimi nitachuacha ameenda na pesa ya hoteli and nitachuache.
Juu nilikuwa nakimbizania na yeye, naweza kimbizania na yeye nini?
Kama ungekuwa unapiga nduru ningechua miti, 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 wewe angesema mimi ningechua.
Hiyo ni kazi ya security. Mtu akitoka hapa kama amekimbia, unapaswa kuuliza unakimbiza nini? Wacha nikwambie kwanza. Hiyo shoti tumeenda, hiyo pesa itakatwa kwa mshahara yako.
Wewe, mimi nachuacha kama labda mmekimbishana kwa sababu ya mapenzi.
Itakatwa kwa mshahara yako.
Gutungi, ile pesa mimi anachua saa hii ni pesa ya mjengo peke yake.
Mjengo ya nini?
Sijasema mjengo, mimi anasema mjango, yani raising fund, yani fundraising.
Mosango.
Hiyo sasa.
Ni ya nini hiyo?
Ala, si Mzee Ojwang amekufa.
Huyo ndio nani?
Hey, yani kumbe tuko na mtu tu amekaa tu hapa na hajui kitu inaendelea. Si ni maatilishi ya hii hoteli hapa. Vitimbi Hotel.
Hiyo hoteli sio ya Mathe.
Ilikuwa ni bana yake. Si unajua vitu ya bana yako ni yako. Kwa hivyo hata hiyo hoteli si ni yake tu bado.
Kai, Mathe amekuviwa.
Eh, alikufiwa. Na sasa ndo sasa tunafanya mchango yake, at least tuokote pesa pamoja tusaidie.
Na kwa nini hamkuniambia mapema? Mimi sijajua.
Gutungi, kwani wewe hapana jua Mzee Ojwang?
Hapana, mimi hata sijai muona.
Gutungi, Mzee Ojwang ni ile like alikuwa comedian mzuri sana, alikuwa anachekesha watu kila pahali, hata kwa kiwanja alikuwa anachekesha mpaka president.
Inatolewa pesa ngapi?
Gutungi.
Hapana. Unajua hiyo ni idea mzuri sana. Na kusaidiana, unajua wanasemanga dhiki kwa rafiki kila siku. Lakini mali yake surely siwezi tolea Mathe 100. Kwa hivyo
Wewe leta hii kwanza niweke, alafu ataongezea nyingine juu.
hapana, hapana, kitu tutafanya, mshahara yangu ikiingia tutakata hapo.
Gutungi, usisahau.
Siwezi sahau kitu kama hiyo.
Okay, hakuna shida.
Wewe tokeni hapo. Kwenda. Kabisa. Kwenda.
Hata hamna adabu. Nikiwaona tena hapa siku nyingine nitawatandika nyinyi, hata hamna adabu. Mnaenda kusumbua watu kila saa, mnakuja mnatusumbua sumbua sumbua na tuko na vitu zetu za kufanya nikiwa na naweza kuja niwatandike nani?
Ewe nini?
Ole, hao watu mimi sipendi vile wanakufanyia. Kwa nini wanakuchokoza? Wacha nikwambie, next time wakikusumbua uniambie, mimi nitaenda niwacharase.
Watu gani unasema kuhusu?
Paite ni watu gani hao unafukuza? Mbona mimi hata siwaoni?
Mimi nafukuza paka. Ni hizi mapaka shumi zinakuja kukulilia chakula.
Lakini sasa wewe unafukuza paka na batila uniambie unafukuza paka, nimepiga kelele na nina waste sauti yangu na nafikiri naongelesha binadamu ni paka.
Unajua ni unakuja umeingia mjusi karamuni uulisi kunaendaje, umekuja tu kama umeleta mdomo.
Wewe si mtu mzuri bwana. Sauti yangu sasa imepotea na nimepotezea paka na si binadamu. Nagaa wa simu.
Unajua sasa mtu huuliza kuna endaje, sio kukuja tu mjusi karamuni. Yes, otherwise.
Hata wewe mimi niko poa. Uko tayari? By the way, unajua mahali tunaenda leo?
Yeah. Wapi?
Kwani umekwisha sahau tena?
Tunaenda wapi?
Lakini wewe by the way, unaona unasahau kitu ndio tunafaa kufanya saa 10. Ndio maana nakwambia wewe ukule carrots. Kula carrots na ukule ngozi ya nyanya.
Ndio sinajua kule tunaenda.
No, itakusaidia kurotisha memory kwa sababu wewe umesahau vitu. Leo tunaenda wapi jioni? Tunaenda kumuona Mzee Ojwang.
Ai, hii tutamuonaje? Kumuona ni mbinguni.
Tunaenda kumuona leo jioni, ona umesahau wewe.
Ndio nakwambia sasa hivi vile tunaongea na wewe, Mzee Ojwang hata ako na quarter acre mbinguni. Iko na title deed na barabara.
Mbinguni kunakuwa na shamba kweli?
Kwani usomangi maandiko nasema na nikaupima mji huo. Inakuanga mashamba.
Wewe mambo ya mbinguni. Lakini wacha nikuambie. Mimi akerere, mimi kama kuna mtu siwezi sahau ni Mzee Ojwang.
Ah, mzee alikuwa mzuri.
Alikuwa mzuri kushinda mzuri juu yake sasa. Ah, ule mtu zile vitu alinifanyia. Yaani wakina mama Kayai, the best. Walikuwa wananisameanga vitu mingi. Unajua mimi nilikuwa na vitu kwa kitambo nikiwa mdogo. Aliniandikanga kazi, wacha siku nyingine sasa nikupatie story. Wacha nikupatie story vizuri. Siku moja nikapandishwa cheo.
Akapewa cheo gani?
Nikakuwa watchman. Sasa hiyo siku hakukuwa na watu wengi.
Cheo.
Nilikuwa peke yangu. Sasa si nimepata kazi, nimepandishwa cheo na mimi niko sawa. Nikapikia Cherono, nikasema leo Cherono atajua mimi ni nani. Nikaanza kuongea na Cherono hivi kwa simu nikimpatia story. Hey! Hapa mbele yangu mimi ndo mtosi. Hakuna mtu yote anaambia mimi kitu yote. Hakuna. Hey, Korogi, hapa mbele yangu kuna chips, kuna soda, kuna kila kitu, hata tequila iko mbele yangu. Si ndio? Si ndio? Hata huyo mama wachana na yeye vile anachofanya kiherehere, anajirusha rusha, anajirusha rusha, anafikiria ati yeye ni special. Nitamaliza yeye yote. Na si ndio? Kwani ana
Ehe. Endelea, endelea.
Aha, wacha nikwambie kama na mimi ungeenda nyumbani hiyo siku.
Usungenifukuza kazi.
Ungeenda hapo hapo. Mimi siwezi kukusamea.
Akonifukuza kazi, akaniwacha niendelee, yani yaki Mungu tu kabisa. Mzee Ojwang wewe.
Ah, mzee aendelee kukaa kwa mahali kwa nini? Kwa pema.
Aweke pema pepo.
Katika peponi.
Hey!
Sawa, wacha niwatayarishie hii.
Ayo hapo kwa mbinguni anakula chips na kuku.
Na nini? Inaitwa choma sufuria.
Hiyo sijui sasa, lakini Mzee Ojwang wewe.
Wacha nichangamke na kuja.
We.
Ah, Mom.
Mogs.
Hey.
Long time.
Msiniambie mliruka 18.
18.
Aje.
Unajua wasichana wengi hamtokagi kwa 18. Anyway, twendeni na nyinyi mahali mnaenda, kinapenda tukiendanisha hata sina shughuli.
Kwa nini unataka kutufuata?
Mlikuwa mnaenda?
Mimi nimepigiwa simu na madhe. Sasa ndio tunaenda kumcheki.
Ah, huko siendi basi. Anyway, mama yenu ni ma story story tu za mzae. Unajua baba ya huyu, mimi nikiona kavu kabisa naona Mzee Ojwang.
Aya, alikuwa msempoa mtrue.
Siku moja si amenituma nipeleke gashi.
Gas.
Peleke kwa Ah, wacha niiseme sasa hii.
Mogs, kanyagia story.
You are above 18. Sasa kumbe hii gasi alikuwa anataka nipeleke gasi kwa side chick kasahani kakando kanini.
Ngoja. Uko serious, Mogs?
Yes.
Mogs, kanyagia story.
Basi kanyagi. Kani.
Si alikuwa sister.
Sister ya huyu.
Hey, yeah.
Sasa mimi na kiherehere yangu nimepeleka kwa mate. Baadaye ananiuliza gasi ni ya nini, nikamwambia nimemwambia nilete hapa.
Hey, Mogs. Basi yule si mpoa.
Ah, kakabu ni best yako msijali. Sasa nani anataka akuwe side chick yangu?
Nani?
Kwa hivyo hiyo story yote ulikuwa unataka ndio uanze kutuuliza nani atakuwa demu yako?
We, hebu tuishie.
Ah, kwendeni hata.
Eh.
Hawa wasichana hata wamezeeka. Hata sita. Oh, hata si wataki nyinyi ndio mnakula wazee wa wenyewe.
Mama Kayai. Mama Kayai. We na so angalia mimi. Wewe na kusa ona mimi nakusaidia.
Ole Matope.
Pana ita mimi Ole Matope. Ita mimi Ojwang. Atari Ondiek Mangasibuor Esquire.
Ni nini mbaya na wewe Ole Matope?
Nakuulizaje Mama Kayai? Fanya haraka sisi tachelewa. Sisi nakusawanza safari nafaa kuwa sisi nakusakwenda. Harakisha Mama Kayai.
Ole Matope, mimi wacha kunichekesha jamani. Saa hii nimetoka kuangalia habari ya mzee wangu. Alafu wewe unakuja tena unafanya vile vile zile vitu mzee alikuwa anafanya ndizo wewe unanifanyia.
Ah, Mama Kayai. Wacha nakwambia, si ulisema leo ni siku ya mzee?
Aki Ole Matope umenifurahisha.
Ndio. Mimi nakuja.
Hizi nguo kwani umezitoa wapi?
Hizi zimetoka vile mzee alikuwa anasema ni za USA.
USA, ulienda lini huko?
Kwani wewe ukumbuke mzee vile alikuwa anasema? Koti Ogenya, Sati Siaya, Torosa Alego, Ogenya Siaya Alego. Kwenda sita. Kwenda sana Mama Kayai.
Yaani umeenda ukatrain kabisa ukamwigiza mzee wangu.
Ni mzee alikuwa mtu wa maana. Mzee alikuwa mtu wa maana, shika.
Sasa Ole Matope, hii ni ya kazi gani?
Si ulisema leo ni siku ya mzee ya kumkumbuka? Na ukasema tunaenda kwa kuwekelea maua. Kwa nini kwa mzee? Si ndio hii yangu?
Lakini hata kama nikuwekelea maua, mimi sikuambie mtu akuje na maua yoyote. And then hii maua Ole Matope si ya kwenda mazishini. Hii unapatia mtu akiwa hai, upatie mtu kama amekufa.
Hata hivyo Mama Kayai hapajaharibika jambo. Mama Kayai. I love you. Seka. Kamata.
Asante Ole Matope.
Mama Kayai pana Ole Matope Ojwang hatari. Mama Kayai, sisi nakwenda. Fanya haraka. Si harakisha Mama Kayai. Toka.
Oh.
Jamaa Tunde, umeningoja sana.
Karibu tukule. Umekaa kidogo.
Bole bole.
Aya, tunaweza kuanza.
Unajua mashughuli kigua mingi. Mimi situmianga kachego.
Oh, unaosha mkono?
Hiyo ni vita ya mkono na chakula.
Oh.
Wacha nioshe mkono. Yes.
Kula kabisa, uoshe mkono tukule. Chakula leo ni tamu.
Ego nyama.
Nyama iko kwa wingi. Nimeona hiyo kitu umefanya wewe.
Hospitali.
Lakini nimekusamea.
Hii chakula inakaa moto.
Ni moto kabisa. Ni moto lakini unapoesha tu kwa mdomo itapoa.
Hii napiga simu nane nane napiga simu sahi. Wakati ya chakula.
Oh, mtu anakupigia simu.
Hii ni muhimu sana. This is very important. Wacha nishike.
Kama mtu anakupigia simu wewe unachukua tu.
Hello.
Na umsalimie.
Sagale nyaachuu jira. Bado kutoka niko kwa gasi bado. Nugula alafu unatoka.
Harakisha kwa sababu tunaenda masaa.
Ni masaa.
Shauri yako.
Bado kuchukua asubuhi. Niwaja.
Pale tu masaa ziko karibu kufika na kuambia uharakishe chakula.
Ni msichana mwingine hapa.
Shauri yako.
Naitaga ya chirugu gasugu yani abana jua gunyamasa na ongea ongea wewe abana chali. Nitapitia chioni. Hapana wajia mtu, unajua vitu kama hiyo hawezi trust na mtu hawezi. Nitapitia mimi niwege tu. Haye.
Nakwambia.
Alichukua yake. Okay, sawa sawa. Haye. Jamaa Sunde. Wapi chakula?
Si nimekula.
Yaani dakika kidogo tu mimi anachukua simu naongea na mtu, wewe anamaliza chakula. Shauri gani anamaliza mimi?
Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia ukuje ukule? Nimekuita ukuje ukule, ukuje ukule, unakataa, unaniambia sijui unaninyamazisha. Shauri yako, chakula sasa imeisha.
Chemasunde wewe ni asidi sana. Chakula moto hivi, wewe hata hapana angalia wewe. Kwani wewe ako na refrigerator kwa tumbo na mdomo, wewe anakula tu anameza tu, hawezi sikia moto?
Sasa umeanza kunitukana, si ndio?
Na kutukania wapi Chemasunde? Ni vile wewe ago. Ni vile wewe ago. Yaani wewe ni msichana lakini anakula chakula kama wanaume 10, si ndio?
Lakini unaniongelesha vibaya. Mara ngapi nimekuita karibu mara 70? Nimekwambia shuka chakula inaendelea masaa zinaenda, lakini wewe hutaki usikie.
Chemasunde, kwani wewe ako na meno aina gani wewe? Yaani hata hapana tafuna, si ndio? Wewe anameza tu, ni kumeza peke yake, ni kumeza tu, si ndio?
Endelea kuongea. Wewe.
Eh?
Unajua ni masaa zimekwisha. Unajua tunafaa kwenda kuona Mzee Ojwang alafu na wewe una nini? Masaa zimekwisha, mimi sitashinda hapa na wewe.
Hii chakula si hata angenyonga yeye tuone bahali ataenda. Iwe hata bana gold digger wewe. Wewe ni chakula digger, wewe ni nyama digger wewe.
Muganga. Tobe. Saje.
Wewe, wewe, wewe. Wacha mchezo. Sasa ni mambo gani?
Mambo ya mzee.
Yeah.
Sasa ni mambo ya mzee.
Sasa Tuombe.
Tuombe Ole Matope.
Tuwekelee kwanza maua, tuwekelee maua.
Tuwekelee maua. Sasa.
Yeah. Tuombe. Toeni makofia. Acheni kujifanya hapa ati mnahuzunika. Hakuna huzuni mko nayo. Amen. Amen.